Style, kuna bana pua style. Lakini kama madam ni Bongo Flava, usitamke kuna watu wanaimba na bana pua. Ukizungumzia bana pua, mimi nakwambia kabisa ni wengi sana. Ni wengi sana. Lakini tunazungumzia sasa mziki. Unapomzungumzia Alikiba sasa hivi sio Alikiba wa zamani. Huwezi kusema eti yo eti natokea pwani. Nakupa mimi. Yo haiwezi kutoka. Ila sikia, yo inatoka hapa tumboni, sio puani. Sasa mimi ndugu zangu nimekaa darasani nasomea mziki. Nilimsikia kuna mtu alikuwa anazungumza, sio alikuwa nani, eti wanamuziki hawajasomea mziki. Una akili brother. Mimi nimekaa darasani, mmekaa na mimi mmeniuliza. Miaka 3 mimi nasoma Kinshasa pase. Pari Fally Ipupa huyu hapa, H Baba huyu hapa darasani. Siongei uongo, ndio maana tunaposikia naimba ile rumba yelele bolingo na mote manangai ikomenyo kolongalo kola na seriri sumwe mama ebisa na sakina zaka kana mote mae. Mnasemaje wasanii wa live wapo? Si mnadanganya umma, mnapeleka magarasa.
Tumalize kwamba wasanii wa live hawapo, lakini wasanii wa live wako Mwanza na hawataki kupata nafasi.
Sio tutaki kupata. Hatupewi nafasi kwa sababu ni wasanii wa Mwanza. Roho mbaya.
Sawa sawa.
Kwani wenyewe hawajui nafasi yangu ilipo? Trace wenyewe wanamjua H Baba nani? Kwa sababu Harmonize kaenda pale kaambiwa njoo na H Baba sababu ya ngoma ya Attitude. Akasema H Baba hayupo, yuko Mwanza analima. Mimi nalima mdogo wangu. Harmonize mimi nalima.
Bana,
Bana.
Shukrani sana kisa
Harmonize mimi nalima. Mimi nalima na Ramadhani. Na ule msikiti mimi ndo naujua msikiti na muda mrefu. Harmonize mdogo wangu, bahati yako utafanya interview sababu ya msikiti.